Ni nani huyo aketie enzini?
Au mwanamke wa kiungu,
Ni nani huyo wazee 24 wainamia?
mwanamke au mwanamke wa kiungu, a godly man or woman.
Ni nani huyo malaika wa msifu?
Na ninapozungumzia kuhusu mwanaume au mwanamke wa kiungu,
Ni nani huyo makerubi wamzunguka?
mwanaume na mwanamke wakishikana kama bibi na bwana, wanatengeneza kitu ambacho tunaita nyumba.
Ni Yesu mwana wa Mungu,
Na katika hii nyumba, kati ya hawa watu wawili kuna mtu
ameinuliwa juu amestahili.
ambaye ujenzi wa nyumba umewekwa katika bega lake. Kati ya mwanaume na mwanamke kuna mtu ambaye ujenzi wa nyumba umewekwa katika bega lake au mabega yake. Huyu mtu ni nani? Kati ya mwanaume na mwanamke, huyu mtu ni nani? Mwanamke. Mwanamke ndiye ambaye amepewa upako, amepewa mafuta, amepewa ule uweza wa kujenga nyumba. Wale walio na Biblia, Mithali 14, tunataka tuthibitishe kutoka kwa maandiko ya kwamba mwanamke ndiye ambaye amepewa ule upako na yale mafuta ya kujenga nyumba. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali ule tu mpumbavu tena hutumia zile zile mikono kubomoa nyumba yake. Umesikia akisema kila mwanaume aliye na hekima huijenga nyumba yake. Wadada, umesikia Biblia ikisema kila mwanamume aliye na hekima hujenga nyumba yake. Amesema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake, sio kwa mikono ya jirani, sio kwa mikono ya mamake, sio kwa mikono ya mtu mwingine, ila kwa mikono yake mwenyewe. Na yule ambaye anabomoa nyumba yake, Biblia inasema yeye ni yule mwanamke mpumbavu. Kuna njia mingi sana ambazo wanawake wamebomoa nyumba zao wenyewe, na nitazieleza kwa ufupi, na vitu ambavyo wanawake tumezifanya na tungali tunazifanya zinasababisha nyumba zetu haziwezi jengeka na haziwezi zikasimama na haziwezi zikaendelea hata kidogo. So inafaa uanze kujiuliza. Hapa wanazungumzia aina mbili ya wanawake. Aina ya kwanza ni yule mwanamke aliye na hekima, na aina ya pili ya mwanamke ni yule mwanamke ambaye aliye mpumbavu. Sasa kuona mwanamke aliye na hekima na mwanamke aliye mpumbavu tunampata katika kitabu cha Waraka wa Kwanza, Waraka wa Kwanza sura ni ya pili mstari ni wa 9 hadi mstari wa 11. Hapa inaelezea mwanamke aliye na hekima na mwanamke aliye mpumbavu. Tabia za mwanamke aliye na hekima ambaye anajenga nyumba yake na tabia za mwanamke mpumbavu anayebomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na napozungumzia kuhusu hawa wanawake wawili, nataka nikuambie maisha ya watoto kuwa maisha haya, maisha yamewekwa kwa mikono ya mzazi, na Mungu hupatia kila mzazi ile neema ya kuweza kulinda watoto wake, mtoto wake au familia na jamii yake. Mstari wa 9 inasema vivyo hivyo wanawake Na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za dhamani. Sasa hapa anazungumzia mapambo ya mwanamke na anaeleza vizuri sana kuhusu mapambo ya mwanamke. Yafaa mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kustiri, na akaeleza vitu vichache pale. Unapoangalia kule mstari, akaeleza vitu vichache pale. Haya mapambo ya kustiri anaeleza vizuri ni adabu pia. Kujua huyu mwanamke amejipamba kwa mavazi, kwa mapambo ya kustiri, unaangalia adabu huyo mwanamke alionayo. Na mwanamke wa adabu, vile Mungu anatuzungumzia hapa, tunapata kwamba kujua mwanamke aliye wa adabu, aliye mwanamke wa heshima, aliye mwanamke wa hekima, ambaye kazi yake na juhudi lake ambalo analifanya kila wakati ni kujenga nyumba yake, wala si kubomoa nyumba yake, utamtambua kwa mavazi. Mavazi ya mwanamke yatakuzungumzia kama huyu mwanamke ni wa adabu ama si mwanamke wa adabu. Usingoje kusikia yale mwanamke anaongea. Usingoje kusikia mngurumo mwanamke anatoa. Usingoje kusikia sauti nyororo. Kuna wanawake wengi wako na sauti nyororo sana, sauti ya urembo, lakini sauti haitaonyesha, sauti haitakufafanulia tabia ambayo mwanamke alionayo kama ni tabia ya adabu. Maumbile ya mwanamke, maumbile ya mwanamume hayaonyeshi na hayazungumzii mwanaume aliye na adabu na mwanamke aliye na adabu, ila vile anavyovalia na yale mambo ambayo anayatenda. So inafaa ujiulize kama mwanamke. Ukiangalia kwa Biblia, nyumba mingi zimesimama kwa sababu wale wanawake kama wakina Hana, kama wakina Sara wangekosa msimamo na wangekosa kuwa wanawake wa adabu, hakuna vile wangesimamisha waume wao na hakuna vile wangejenga nyumba zao. So inagharimu mwanamke kukuwa na adabu na kukuwa na hekima ili iweze kumsaidia kuijenga nyumba yake. Kama hauna hekima, hakuna vile na jinsi ambavyo utaweza kujenga nyumba yako. Nyumba mingi huharibika si kwa sababu bwana juu na vituko vibaya. Hapana. Mwanamke amepewa yale mamlaka, amepewa ule uweza na akapewa kile kibali cha kufanya mwanaume mbaya ambaye hajamjua Mungu, mwanaume ambaye hajiheshimu aweze kujiheshimu na kubadilisha tabia kupitia yule mwanamke. So adabu nzuri yazungumzia kuhusu mwanamke anayeomba. Kumbuka na kuzungumzia mwanamke wa kiungu, mwanamke aliye na uungu. Hakuna vile utakuwa mwanamke uliye na uungu kama wewe ni mwanamke hauna hekima, hauna adabu, na wewe sio mtu wa maombi kila wakati. Unaweza kuwa na maneno mazuri lakini hauna adabu. Hiyo yote haisaidii na haibadilishi chochote. Tena tunaambiwa lazima huyu mwanamke awe na moyo wa kiasi. Yampasa huyu mwanamke awe na moyo wa kiasi. Mwanamke aliye na moyo wa kiasi, Mungu humheshimu na kumtambua kama mwanamke aliye na hekima. Lakini yule mwanamke ambaye hana moyo wa kiasi, huyo mwanamke hana hekima, huyo mwanamke ni pumbavu. Wengi watasema yule mtumishi wa Mungu amejaa matusi. Ni mimi nakutukana ama ni Biblia inasema? Simesema pumbavu.
Hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. So anza kujiuliza, wewe ni yule wa hekima ama wewe ni yule mpumbavu ambaye Biblia inazungumzia hapa? Na unapoangalia kwa Biblia, most of time Biblia inapozungumza kuhusu jamii, watu ambao inataja ikirudiarudia ni wanawake, si wanaume. Si wanaume. Ni wanawake ndio wanatajwa mara kwa mara katika maandiko. Kwa sababu anajua mwanamke amempa yale maarifa, amempatia ile akili. Huyu mwanaume anaweza shinda mtu yeyote hata kwa jamii yake, hata dada yake anaweza shindwa kuongea na huyu mwanaume. Anaweza shindwa kuongea, kuomba chochote kutoka kwa huyu, anaweza shindwa kutumia mbinu yote kubadilisha huyu mwanaume. Lakini wakati ambapo wewe mwanamke unaingia katika maisha ya mwanaume huyu, unaweza badilisha maisha ya mwanaume. Uko na power, uko na ule uwezo. So iko juu ya mabega yako. Na nitakueleza kwa nini Biblia inazungumzia kila wakati mwanamke, mwanamke, mwanamke kuhusu jamii. Tumepata mafunzo vizuri sana, ndio nataka niyaongezee, ndio usione ni upuzi ambao umefunzwa hapa. Urembo au adabu ya huyu mwanamke tunaambiwa kwamba haiko katika mapambo ya nje, ya kujivalia lulu, ya kusuka nywele. Napozungumzia kuhusu urembo, hiyo ni mada ya siku nyingine ambayo nitakuwa naitoa kwa waraka wa kwanza wa Peter 3:3-4. Unaangalia pale adabu na urembo wa yule mwanamke aliyejulikana kwa majina yake kama Sara. Wanawake wa siku hizi hufikiria adabu yao, urembo wao uko kwa mapambo ya nje. Mapambo ya nje hayawezi saidia, hayawezi kukufanya kuwa mwanamke mzuri. Mapambo ya ndani ndiyo yatakusaidia kuwa mwanamke mzuri. Kukosa adabu imefanya wanawake wengi wamevunja ndoa, wamevunja nyumba zao kwa sababu hawana adabu. Nikipeana mfano wa mwanamke mmoja katika Biblia aliyekosa adabu ambaye anaitwa Vashti, mke wa mfalme Ahasuero. Mwanamke huyu alikuwa na kiburi na maringo, na hakukuwa mwanamke wa kuvunjika, hakukuwa mwanamke wa kuona wenzake kuwa wenzake. Mwanamke aliye na adabu, aliye na uungu ndani mwake, yeye huona wenzake kuwa wenzake, sio yule wa kujibeba. Alafu nakuja kusema kanisa la Safina halipendi watu wanaoshuka nywele. Wewe ni shetani tena mkubwa sana kutoka kuzimu. Hii ni Biblia, sio kanisa linakataa. Ni Biblia inayozungumzia. Unapoangalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3, inazungumzia urembo wa mwanamke aliyejulikana kama Sara, ambapo hakukuwa na urembo wa nje wa kusuka nywele, bali ulikuwa urembo wa tabia. Anavalia mavazi ya adabu, mavazi ya heshima. Na huyu mwanamke aliye na uungu ndani mwake, ule uungu ulio ndani ya mwanamke huyu utakuwa unafunza huyu mwanamke kila kitu ambacho champasa yeye akifanya. Hatakuwa anakumbushwa kufanya kila kitu. Oh, unajua inafaa ufanye hii, inafaa ufanye hii, inafaa ufanye hii. Hakuna siku utapata huyu mwanamke anajiachilia, anajitafutia vitu vya ulimwengu huu ili aonekane yeye yupo. Ile adabu peke yake yamtangaza, ile adabu peke yake alionayo yahubiri habari njema kumuhusu. Hatatembea kufanya vitu kiholela, kiwaziwazi, kieupe, ili watu wamtambue, ili watu wamjue. Hata mahali penyako asipotoa sauti, matendo yake, mapambo yake, mavalio yake yanatoa sauti kwa niaba yake.
Vile unavyovaa, unaweza kuwa wewe ni wa tabia nzuri, hauna tabia mbaya, lakini vile unavyovaa inazungumzia tabia mbaya juu yako kama mwanamke ambaye hauna yale mapambo ya kujisitiri. Hapo wanasema sijakuita na sijakutafuta nyumbani ukuje hapa. So lazima Biblia ifuatwe. Kama unaona ni ngumu, unajua cha kufanya. Wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Anasema mapambo yao yawe kwa matendo mema, jinsi iwapasavyo wale wanawake wanaokiri uchaji wake Mwenyezi Mungu, wale wanawake ambao wanamwamini Mungu na wana imani katika Mungu. Alafu tena tutaanza kusema safina haitaki, inakataa. Hii ni Biblia. Umeona ikisema hapa safina? Ni Biblia inayozungumza haya, sio safina inazungumza haya. Sio mimi apostle nazungumza haya, ni Biblia inayozungumza haya. Sikujua mwanamke. Biblia inazungumza kuhusu mwanamke aliyeokoka, mwanamke aliye na uungu ndani mwake, maisha ambayo yampasayo huyu mwanamke akayaishi. Mwanamke aliye na uungu ndani mwake sio mwanamke ambaye anapenda umbea umbea, kuchapachapa midomo kila mahali kama ule mshale wa nyuki kila wakati. Then utajua huyu mwanamke hana uungu ndani mwake, na kwa sababu ya ukosefu wa uungu ndani mwake, familia ya huyu mwanamke imezoroteka, haiwezi ikasimama, haiwezi ikaendelea, haiwezi ikainuka, haiwezi kuwa ya mafunzo kwa watu wengine. Mwanamke wa uungu ndani mwake ni mwanamke ambaye anakaa barua inayosomeka kwa wanawake wengi ambao wanaomuona, ambao wanaomtambua, ambao wanaoshika na yeye, wanajifunza vitu mingi kwake. Kwa hivyo hapa tunapata Paulo mtumishi wa Mungu anazungumzia kuhusu wanawake wa Kristo, wanawake ambao huenda kanisani, huingia kanisani, tabia zao. Sasa anza kujichunguza, adabu unayo ama hauna? Amesema sio watu wa kuvalia mapambo ya dhamani, mapambo ya dhamani, expensive clothes, expensive. So the word expensive haizungumzii bei ghali ya pesa ya nguo ambayo unanunua. Oh, Biblia inasema wanawake walio na mapambo ya bei ghali. Hapana. Inapozungumzia thamani yamaanisha nini? Mapambo ya aibu, mapambo yanayoonyesha uchi wa mwanamke. Nataka nikwambie kitu, na huwa nasema kila wakati, uipende ikukasirishe, sio biashara yangu. Biashara yangu ni kupeana ujumbe vile ulivyo. Hakuna vile utaweza heshimika kama mwanamke. Hakuna vile utaheshimika kwa family na uchukuliwe kama kiongozi au kielelezo chema katika jamii kama wewe mwenyewe matendo yako, mavazi yako haizungumzii kukuhusu. Ndoa mingi zinaharibika, familia mingi zimekaa chini ya laana, mapepo imeingia mpaka kwa watoto katika jamii, inayumbisha maisha ya watoto. Vijana wengi wa kike na wa kiume wameharibika kwa sababu gani? Sana sana kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi, hakuna Mungu wa kidijitali. There is no God of digital.
The God who called us, according to Hebrews chapter 13 verse 8, is the same yesterday, today and forever. Hii mambo ya kidijitali katika maisha yako kama mwanamke uliookoka inaonyesha adabu mbaya. Hauna adabu, wewe sio mwanamke wa adabu. Wengine anataka kuwa slay queens. A slay queen can never ever build a home, a family. A slay king can never ever build a family. And there is no way in the Bible God is calling the slay king and the slay queen to build the family. But is calling a humble man, a humble woman to build the family. Mwanamke, mwanamume ambaye anavalia kiheshima. Mavazi unayovaa kama mwanadada yana ujumbe fulani yanazungumza katika maisha ya mtoto wako. Na nazungumza leo, kutoka leo uniletee mtoto hapa ya kwamba Apostle, ombea mtoto wangu, mapepo imeingia mtoto wangu ya usherati, mapepo imeingia mtoto wangu sijui ya usumbufu. Pepo la kwanza nitaanza nalo ni wewe, kwa sababu wewe ndio pepo kubwa zaidi ambalo limekaribisha mapepo mengine katika maisha ya mtoto. Wanaume, nianze na wanaume. Nazungumzia wazazi walio na uungu ndani mwao. Mwanaume, wakati ambapo unaanza family, umeanzisha familia, umeanza kuitwa baba, kuna mavazi ambayo yanakupasa kuvaa mbele ya watoto na kuna mavazi yanakupasa usivae mbele ya watoto. Pia kuna mavazi yanakupasa kuvaa mbele ya watu na mavazi ya kutovaa mbele ya watu. Mwanaume amevaa kavest, na ni yule mwanaume aliyebarikiwa na malaika, sorry, alibarikiwa na malaika wengi kama mimi. Then amevaa kavest, ameachilia hao malaika wanaonekana wazi. Amevaa kavest, kale kavest hajatuck in, amekachilia. Mwanaume anatembea na akabarikiwa na, hapa kwenu mnaitanga kiinda, akabarikiwa na nini? Na kitambi yenye inaenda kubeba mahindi ya kukuja kufanya makumbusho. Then imechomoka nje na amevaa kinyasa, anatembea mbele ya watoto na amezaa mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Yuatembea mbele ya mtoto wake msichana na kakinyasa, na mwili wote ni manywele yamejaa. Hata kama hauna manywele kwa mwili, haikufai kama baba kuvaa vitu kama huro mbele ya watoto wako ambao unazaa. Tabia mbaya. Wanaume siku hizi wengi wao unapoangalia kuvalia zile nini za ndani hawana haja. Ukweli ama uongo? Hawana haja. Yeye ni kuchukua tu glongi, kuingiza mguu na kuweka kule ndani, hana ile ya ndani. Then kule glongi atakushika vizuri, asongesha wapi? Hapa kwa barabara huko tu hivi. Then unapoangalia utafikiria ni gari la molasses ambalo linatembea akimwagika. Na huyu mwanaume ni mwanaume ambaye anajiita baba, anaitwa baba. Na tena title lingine, huyu mwanaume anamjua nani? Anamjua Yesu. Vitu ambavyo tunavyovifanya, whatever we do today, it will come to hand us tomorrow. Lazima tuwe waangalifu. Ni nini ambacho tunachofanya? Mwanaume huyu amevaa glongi, Gule gulongu uko na nafasi fulani, mishipi ziko kama huu wangu uko very expensive, 300, 350. Ukiona ni ngumu sana kuspend 350 kwa mshipi ama 300, kuna mishipi zinauzwa 150 ama 100. Chukua kama gule gulongi gukonga na nafasi fulani, gufunge vizuri, gushike vizuri, kama baba, kama mwanaume, kama Mkristo. Yeye hajafunga. Nimeona wengi wakiingia kwa gari, wakati ambapo anaingia kwa gari hana ile nguo ya ndani na hajafunga mshipi, na gule gulongo ateremka. Wakati anafanya hivi kwa teremka, then wakati ambapo anapanda, wale walio nje ni nini wanaona? Wanaona sewage ambayo imefunguliwa, uchafu ufanye nini? Upite. Je, umekuwa mfano kama mwanaume uliokoka wa kufunza wengine, ama wewe sio mfano? Haya ndio mafunzo Wakristo hawapendi kanisani. Mimi huambia nitakufunza yale hautaki, sitakufunza yale unataka, sitakufunza yale unajua, kwa sababu yale unajua na yale unataka haina ukombozi wa Roho Mtakatifu ndani mwake. Huyu mwanaume ambaye anataka kujenga nyumba yake kama mwanaume aliye na Mungu, anafaa awe na heshima kwa mama ya watoto mbele ya watoto. Mwanaume na akili zake zote mbele ya watoto wake anaanza kutusi mkewe ambaye ni mama watoto. Ni nini unafunza watoto? Alafu utabeba mtoto au watoto wakisharibika, utawabeba unapeleka kwa pasta, unaambia pasta, pasta, ombea watoto wangu, mapepo sijui ni mapepo gani imeingia watoto. Hapa mimi nitaanza na pepo la kwanza ambalo ni wewe mwanaume, wewe ndio pepo la kwanza. So kama mwanaume uliye na jamii unayeitwa baba, elewa ni vipi, ni hali ipi ambayo inafaa uwemo, inafaa uvae mbele ya watoto wako. Hawa watoto wako wa kiume wamefika kiwango, wameoa, mabibi zao watembea kwa boma, na wewe baba, kwa sababu hauna adabu, hauna uungu ndani mwako, na kakinyasa na kavest mbele ya mabibi za watoto wako, kuna tabia hapo, kuna kujenga familia hapo, hapo kuna kuharibu familia. Wanawake, narudi kwenu. Unapokuwa mwanamke, kubali wewe ni mwanamke. Wakati ambapo unazaa, uwe mwanamke uwe mwanaume, kubali sasa wewe sio kijana barobaro, ila wewe ni mama, wewe ni nani? Baba. Sawa. Kuna ugali unanimeganga leo, wache kumega. Kama kuna uhai unanipatianga leo, chukua hiyo uhai, nataka nikufe kwa sababu unaongea mambo mabaya. Chukua nife. Kubali wewe ni baba, kubali wewe ni mama. So kama mama, ni nini ambacho inafaa ufanye? Shida tulio nayo katika familia saa hii ndio hii. Hawa mababa wayoyo hawa, mayoyo na wamama hawa, tuko na Mr. Extension and Madam Extension. Shida kubwa sana, kubwa sana, mpaka tukapanikia mzee kijana na wapo. Huyu Madam Extension yeye ni mama, na kuna siku atakubali yeye ni mama. Salamia yeye, habari mami, macho atakupatia moja, atakupa macho moja ya kukuambia mimi sio mama yako, enda angalia penye mama yako ako. Mtu akikusalamia habari mam, ni salamu ya heshima. Wewe unataka usalamiwe how are you angel? I'm fine.
Shetani ashindwe. Mama ako na miaka 65, ukimsalamia habari mami, habari nyanyangu, hey, mimi ni nyanyako, wewe ujipe nyanyako. Tulikuwa na mwanamke mmoja wa umri mzuri sana, na nilifanya kimakusudi, nikaenda nikamfanyia habari ya mami, kaniangalia, nikamwambia kijana, ujue penye mama yako yuko? Nikamwambia oh, pole, samahani. Habari ya mrembo. Mama alichapa smile yenye msichana hawezi chapa. Alafu niambie mama kama huyu atajenga boma. Mama kama huyu atajenga boma, ako na akili ni hekima. Huyo ni mama pumbavu. Ambaye Biblia inazungumzia hapa, hana hekima. Wacheni kuangalia wanaume. Wanawake umepewa mamlaka, umepewa uwezo wa kujenga nyumba. Na ndio maana unasikia wanasema kila wakati, behind any successful man there is. Have you ever heard saying that behind a successful woman there is a man? Kwa nini? Waijiuliza kwa nini? Kumaanisha ni huyu mwanamke anayesababisha, anayechangia baraka kuingia wapi? Katika jamii. Sio kazi ya mwanaume kutafuta baraka ya familia, ni kazi ya mama kutafuta baraka ya familia. Niambie, katika kanisa wanaume wangapi ambao hujitolea na pesa zao kusimama na kazi ya Mungu? Wanaume wangapi wanajenga kanisa? Wangapi? Watu hujenga kanisa na kina nani? Wakina nani? Wamama. Watu hujenga maisha ya watu na kina nani? Wamama. So jiulize, wewe unafuata mwito wako kama mwanamke ama hapana? Mama, umezaa mtoto au watoto. Wakati ambapo unazaa mtoto, kitu ambacho Mungu anamaanisha kwa kukupa mtoto, amekupandisha cheo. Sasa wewe sio msichana tena, wewe ni mzazi. Ile cheo umepandishwa, sasa yafaa uwe mzazi, sio tena msichana. Sasa anza kuvaa, anza kutenda kama mzazi. Naongea haya na nakuja kukanyaga ni kesho. Wewe ni mzazi, mama, umevaa kanguo kanafika hapa, umevaa kanguo kana hapa hivi, hapa ndio mwisho wa kale kanguo, mpaka kanaanza kuonyesha vile vitabu ambavyo Njuguna anapenda, unaviweka wazi mbele ya watoto wako. Wewe uko huru kufanya nini? Kutembea hivyo. Wengine tunavalia tule tulongi twa kutubana kabisa. Huyu ni mama aliyezaa, amevaa kanguo kakumbana kabisa, kanamshika kabisa. Baada ya kumshika, unaweza angalia ile map ambayo inakudirect kwenda Amerika, mpaka uende uambie Trump hi, and Trump is fine. Lazima tumakinike, tuangalie ni vipi ambavyo tutaweza kubehave kama wamama, vile tutaweza kufunza watoto wetu tabia iliyo ya adabu. Usitarajie kufunza mtoto tabia njema wakati ambapo anakuwa mkubwa. Anza kufunza mtoto tabia njema akiwa mdogo. Biblia iko wazi, Mithali 22:6. Funza mtoto neno la Mungu akiwa ngali, wakati ambapo anakuwa mtu mzima hata sahau. Na ni ukweli, mtoto mdogo hushika vitu sana kuliko mtu mzima. Na ninaona hapa mimi napenda watoto wadogo kuliko watu wazima. Hakuna siku utaongea kitu kiingie sikio la mtoto litoke, atashika na litakwama. Utafikiria mtoto hajapata, siku moja atakukumbusha, atakukumbusha. Na ndio naona nafika mahali na shangaa na hii corona yenu hii Kenya, Korona yenu ya Kenya iko very intelligent. Ina ubaguzi. Inasema watoto ambao ni wa miaka 12 kurudi chini itawatandika, haiwasipendi. But Yesu naye anaiambia wacheni watoto wadogo wafanye nini? Waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hawa watoto inawapasa wajue Mungu wao, wajue maneno na lugha ya Mungu wao wakiwa wangali wadogo. Wewe kama mama, wewe ni mchungaji wa kwanza wa mtoto wako pale nyumbani. So jua Mungu amekuita kwa afisi ya mchungaji kama mama pale nyumbani. Sasa kama pasta pale nyumbani, mama, unahubiria mtoto wako. Hakuna vile utahubiria mtoto na mdomo na matendo yako kando. Wazazi tunaharibu watoto sisi wenyewe. Nani alikuambia mapenzi hufanywa machoni pa watoto? Nyinyi ndio mtaka kuonyesha watu mnapendana sana. Walikuwepo walipendana kuliko vile mnapendana, walikufa. Sasa wewe unatuambia nini? Wabusu bibi yako mwanaume, wabusu bwanako mwanamke mbele ya watoto. Ni nini unafunza watoto? Huyu mtoto atatoka nje aenda ambia wengine, my dad and my mom every time naonanga tu akikuja anafanya sijui nini wanapata kwa mdomo, tujaribuko. Mtoto ameanza kujifunza mapana. Wazazi, ameanza mapana. Tembea kwa soko, hawa wamama wa Kristo hawa wamevalia vitu, wanapoinama kuokota vitu, Wanapoinama kuokota vitu, mwanaume kuwa mwangalifu. Na kama wewe ni mwanaume ule, unajua namaanisha, unaanza kuimbia pale, ingia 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 ingia, alafu hapo kuna mmoja wa kondoo kweli, uwe mmoja wa kondoo anapatikana hapo? Hayupo. Uwe mmoja wa chui, mbwa mwitu. So, amevalia kanguo, ameinama katika zile miguu, utaweza kuona alama za mende, alama za lizard, alama za nini? Nako chonjo, mrembo kabisa, ako chonjo na ni mama. Mama anavaa, sijui nani amewaletea hizi vioo kubwa hizi zinaletwa. Mama hata ajali mtoto ako hapo, avae ajiangalie. My smart. Ni nini unafanya kama mzazi? Ni nini wafunza mtoto? Mungu amesema yule mzazi anayetambua Mungu, huyo mzazi lazima awe na hekima, awe na adabu na amvalie mavazi, mapambo ambayo ni adabu. Wamama ambao mko hapa, nani ambaye wakati wa kuzaa mtoto au watoto ambao ako nao hakuumwa? Nani hakuumwa? Si mliumwa? Alafu hiyo uchungu ikaenda, ilienda kabisa, kaenda kabisa. Kabla turudi tu pale pale, nataka nikupeleke kwa Mathayo. Usifunge hapo penye tumekuwa, narudi hapo. Mathayo 27. Mathayo 27 mstari ni wa 55 na 56. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene Na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. So unapata wakati Yesu alikuwa katika hali yake ya huduma ya kuweza kuponya na kuombea watu na kuweka walio matekani mwa shetani huru, pale pale kuna wanawake walikuwa kwa umbali sana wakitazama na wakifuatilia yale matendo na zile kazi ambazo Yesu alikuwa anazifanya. So Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo waliziona hawa wanawake walifuata Yesu ili waweze kumpatia huduma wao. Huduma wao ulikuwa hawa wanawake walijua huyu ni mtoto wa mtu, alizaliwa na mwanamke mwenzetu, na hii kazi ambayo anaifanya anahitaji ulinzi, anahitaji usaidizi kutoka kwetu kama wanawake. So hapa tunapata kwamba mwanamke aliye na uungu ndani mwake, huyu mwanamke ana moyo wa huruma. Huyu mwanamke ni mwanamke anayependa kusaidia watoto wa wenzake, ambapo ili wawe na amani wasihangaike. So hawa wanawake walienda ili Yesu kama atakosa chochote, wako tayari kumpatia chochote kile ambacho atahitaji kulingana na uwezo wao. Hawakujali huyu Yesu ni mtoto wa nani, alizaliwa na mwanamke mgani, ila katika akili yao na maisha yao walijua yale maumivu ambayo mama wa Yesu aliyahisi ndio maumivu ambayo tuliyaishi, tuliyapitia wakati tulikuwa tunajifungua watoto wetu. So wakati ambapo anapoangalia mtoto wa mwingine akiteseka, anakumbuka uchungu ambao alipitia akizaa mtoto wake, na baada ya kukumbuka ule uchungu, anakumbuka kwa akili zake ya kwamba angelikuwa ni mtoto wangu ameachwa kuteseka hivi, anateswa hivi, anafanyiwa hivi, je, ningelifurahi? Hapana. Wewe ni mama ambaye umezaa, lakini una behave kama yule mama ambaye haujui uchungu wa mtoto. Wenzako wanapokaa wakiongea mtoto wa mwenzako, wenzako wanapokaa wakipanga vita kinyume na mtoto wa mwenzako, wewe ni namba moja na waingia kanisani kuongea kwa dini. Je, nakuuliza, wakati ulikuwa unajifungua mtoto wako haukusikia uchungu ndio ukalia mtoto wa mwenzako kumwongea na kumfanyia mabaya? Wewe kama ni mama una akili zako, una hekima wewe, na unapenda jamii yako, unataka kuokoa jamii yako, kubadilisha jamii yako. Nyumba mingi na familia mingi zimeharibika, si kwa sababu ya wanaume, ila ni kwa sababu ya wanawake. Mungu anatarajia wanawake wa behave tofauti sana, matendo yao, tabia zao ziwe tofauti sana kuliko tabia za mwanaume. Kwa sababu gani? Mwanaume hasikii uchungu wowote, hahisi uchungu wowote akijifungua mtoto. Umeiona mwanaume mwenye anazaa? Atalewa hapa Vihiga kwenu upate mwanaume amezaa, mtakaa hapo? Si mtatoroka? Sasa wewe uliyezaa ambao ulisikia uchungu na uchungu, Mungu anatarajia mengi mazuri kutoka kwako. Ndio maana nasema awe mwanamke wa adabu, awe mwanamke wa kuleta mema, amani katika mioyo za wenzake, asiwe mwanamke wa kuumiza wengine. Wanawake wangapi wanakalia watoto wa watu? Wanawake wangapi wanamaliza watoto wa watu? Wanawake wangapi wanaenda kwa waganga kuua watoto wa watu, kumaliza masomo ya watoto wa watu? Wangapi? Si ni wengi? Wewe hukusikia uchungu? Ile uchungu ulihisi ikukumbushe. Unaposoma Obadia sura ya kwanza mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba siku ya Bwana yaja, siku ya Bwana yaja, siku ya hukumu yake, na yale yote mtu aliyatenda yataambatana na yeye, na atahukumiwa kulingana na yale yote aliyoyatenda. Unabii huo umekuja ukatimia kwa kitabu cha Mathayo sura ya 7 Mstari wa 12 ya kwamba watendeeni watu yale mtakayotaka pia nanyi mfanye nini? Mtendewe. So kabla ukae kwa kikundi, kwanza kusengenya mtoto wa mwenzako, kwanza kupiga vita, kupanga vile mtampiga vita mtoto wa mwenzako, kupanga vile mtapromosha mtoto wa mwenzako. Kaa chini, jiulize, je, mimi ni mama? Mimi huyu ni maisha, niko na uzao, niko na watoto. Na kama niko na watoto, hawa watoto wakija walikuja nikicheka. Mwanamke mgana anajifungua akicheka kama hana pepo huyo. Kuna mwanamke anajifungua akicheka, utakuwa una pepo wewe, au utakuwa wewe ni pepo, kwa sababu imeandikwa kwa Biblia. Kwa sababu mwanamke kufanya dhambi na nyoka, Mungu akasema mwanamke kwa uchungu atafanya nini? Ile uchungu ililetwa na sababu, ili iwe inakukumbusha maisha ni muhimu. Hata kama sio mtoto wako, ni mtoto wa mwingine, anahitaji kutunzwa, anahitaji kulindwa, anahitaji ulinzi wa mama. Tumesimama kama walinzi kulinda watoto wa wenzetu. Sijui kwa nini mnawekanga manyimbo za waimbaji wakiimba, tukusikizanga tu beats. Beats hazitakusaidia. Sikiza ujumbe ambao unatoka kwa huo wimbo. Kuna mwimbaji ameimba, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Hiyo ni Biblia. Ndio maana aliweka ule uchungu ndani yako wakati wa kuzaa, ili utakuwa na kukumbusha pia huyu mtoto ndiye akuje duniani, mama aliyemzaa alisikia uchungu venye wewe unafanya nini? Unasikia uchungu. Ni wangapi tunatusi watoto wa watu? Wangapi tukikaa kwa maboma zetu tunaongea vibaya kwa watoto wa watu? Kumbuka yale unafanya hayaendi mbali, yatakuja kwa watoto wako. Utaanza kuona watoto wanabweka bweka kwa boma, hawana maisha, wanahangaika. Unaanza kusema mchawi. Hakuna mchawi pale. Maneno uliyokuwa unaongea kwa mtoto wa mwenzako yakafikia ule mwenzako, yakafikia ule mtoto, akahuzunika, akalia kwa uchungu. Vita ulivyoinua kinyume na mtoto wa mwenzako. Nataka nikwambie, kama wewe ni mzazi, wachanana na vita kupiga wenzako. Yule unayepigana naye, yule unayepangia vita, yule unayeroga, yule unayetafuta kumaliza maisha yake, ni mtoto aliyezaliwa na mwanamke vile wewe ulizaliwa na mwanamke. Ni mtoto ambaye ako na mzazi vile wewe ni mzazi wa mtoto mwingine. Mwanaume anaweza fanya chochote kwa sababu ajui uchungu wa mwana. Ajuaye uchungu wa mwana ni mama. Tunaona hapa lazima huyu mwanamke aliye na Mungu ni mwanamke wa tabia njema, mwanamke wa adabu. Mwanamke wa adabu hatakaa chini kupanga vita kinyume na mtoto wa mwingine. Ni wangapi ambao tumepiga vita? Anza kujiuliza tu kama mama. Hizo vita unapiga, yale maneno yote mabaya unaongea kwa mwenzako, kwa mtoto wa mwenzako, yatakosa kuharibu wewe, yatakosa kuchinja wewe, yatakosa kumaliza wewe, lakini yatamaliza watoto wako na watoto wa watoto wako. Maombolezo 5:7. Wazazi wetu au mababu zetu waliyatenda yaliyo mabaya, machukizo, maovu mbele za Mwenyezi Mungu, wakafa, sasa hawapo, lakini sisi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Wewe unataka uzae mtoto alafu uishi uone mtoto akiteseka kwa sababu ya makosa yako? So utakuwa mzazi mjinga. Kunaye mzazi ambaye anazaa mtoto alafu atafurahia kuona mtoto akiishi maisha shida, akiishi maisha kuteseka. Then utakuwa mzazi mjinga. Wacha kutesa maisha ya mtoto wako. Wacha kutesa hatima ya mtoto wako. Watoto wengi wanasumbukana kupata kazi, watoto wengi wanasumbukana kimasomo, watoto wengi wanasumbukana kimaisha kwa sababu ya tabia mbaya ya wewe mzazi. Kuna mtu ulipiga vita, kuna mtu ulipiga mtoto wake vita, huyu mtoto akafa. Kuna mtu uliroga mtoto wake akawa mwendazimu.
Kuna mtu ulifanya mtoto wake akawa bubu, akawa kiziwi, hawezi ongea, hawezi akasikia. Yule mtu alilia akisema, sijui yule aliyefanyia mtoto wangu haya, lakini Mungu wewe unajua, machozi yangu ninayolia leo yasiende bure. Yule aliyefanya mtoto wangu kuwa hivi, watoto wake wote watakuwa hivi na hali yao itakuwa mbaya zaidi. Unapokaa kwa vikundi kupanga mabaya, unafikiria wewe unaenda tu kanisani, uenda tu kuimba pale liduku linene, hiyo tu liduku linene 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 linene, na haubadiliki. Liwe linene na wewe pia ukiwa linene. Let us change and understand ni nini Mungu ametuita tufanye kama wazazi. Kabla upige mtoto mwenzako vita, kaa chini jiulize, nimezaa, yale nataka kufanyia huyu mtoto wa mwenzangu, mtoto wangu nipata nafanyiwa haya, nitafurahi? Kwa nini tunakuwa wapumbavu? Ninapoona mtoto wa mwenzangu amenunua kitu kidogo kujiendeleza, nimesikia vibaya, natafuta njia ya kuporomosha ule mtoto. Nataka nikwambie mzazi, ukifikiria unaharibu mtoto wa mwenzako, pole sana, waharibu mtoto wako wewe mwenyewe. Biblia iko wazi. Wagalatia 6:7 kuteremka chini. Anachopanda mtu ndicho anachovuna. Roga watoto wenzako, watoto wako wataharibika. Usiniambie utapanda hapa mahindi utavuna maragwe. Unapopanda mahindi utavuna mahindi. Wewe tu huyo mzazi umesikia msichana wa mwenzako amepata mume mzuri ambaye wanapanga ndoa, wanapanga harusi, wanapanga wachukuane waishi vizuri. Wakati huyu mume amekuja kwa boma kujitambulisha, wewe yule mama uliyesikia uchungu wa mwana, wewe ndio mtu wa kwanza kuchukua tu ugali na tukuku fulani vipande na tumifupa kupeleka kwa ule mjinga wako na muita mganga huyo. Na waita wajinga kwa sababu hawajui chenye wanafanya. Biashara wanazofanya Mungu hajawaita wafanye hizo. Kwa sababu ya ujinga wao wako pale kupokea pesa kutoka kwenu na kuharibu watoto wa watu. Haukusikia uchungu? Ndio ukalia msichana wa mwenzako unaokota vitu. Ufunge kabisa ndoa yake iharibike. Ufunge kabisa akikaa kwa ndoa kama atakaa asipate watoto kwa sababu ya ujinga wako. Je, nakuuliza, haujazaa? Haukuumwa? Na kama haukuumwa, yale unafanya itafanya uumwe. Na kuumwa kwenye taumwa hakutakuwa kuumwa kwa kuzaa mtu tena, kutakuwa kuumwa kwa kulia. Na ndio unaona utatafuta maombi kanisani, wachungaji watakuombea, waweke mikono juu yako mpaka wakwambie upande mbegu za kila aina. Upande mbegu ya maragwe, mbegu ya mahindi, sijui mbegu ya nini. Kuna mbegu moja inaokoa. Hii mbegu ni neno la nani? La Mungu. Tena na hizi zingine hizi. Na hilo neno la Mungu ndio litakuonyesha mwelekeo. Wakati mtoto wa mwenzako maisha yake yanaharibika kwa sababu yako, penda usipende, watoto wako maisha yao yataharibika. Yataharibika na yataisha. Na hiyo hainanga dawa hata kidogo. So kaa chini kama mzazi, sana sana wa mama, kaa chini jiulize, hii ambayo nafanyia mtoto wa mwenzangu, angekuwa ni mtoto wangu anafanyiwa hii, ningehisi haje? Wangapi ambao nyinyi wa mama mmeharibu masomo yao, alafu unacheka meno kabisa. Ukiona ametoka kwa ndoa wacheka meno kabisa. Unatarajia kwako kuwe kuzuri? Nafikiria Biblia inadanganya. Unachopanda ndicho utavuna. Wataharibika. Hata kama kwa kazi kubwa kubwa, itafika mahali kazi zitaisha. Zitaisha. Hata kama ako kwa ndoa na wewe umeharibu ndoa ya mtoto mwenzako, ile ndoa ya mtoto wako itavunjika na itaisha. Na hivyo na maisha yako itakuwa hivyo. Na wakati ambapo inaisha, anapokuja kwa boma lako atakusumbua sawa sawa.
Yesu, kusaidia Yesu kwa ile hali yoyote, kwa sababu alimtambua kama mtoto wa mtu, mtoto wa mwanamke, kama watoto wao, mtoto wa mwanamke mwenzao. Ukijua wewe ni mwanamke uliyeumwa na kazi yako ni kujali watoto wako na watoto wa mwenzako, huwezi niambia unapenda watoto wako kama unachapa vita watoto wa wenzako. Watoto mlio hapo, ukigundua mama yako anatandika wengine vita, watoto wa wengine vita, usihesabu mama yako anakupenda. Kwa sababu gani? Mama anayependa maisha ya mtoto wake, huyo mama atafanya kila juhudi alinde maisha ya mtoto wake yasiharibike. Lakini wakati ambapo anajiingiza kwa vita, kuchapa watoto wenzake vita, anaharibu maisha yako. Sio anaharibu maisha yake yako, si hata anakutengenezea, anaharibu maisha yako. Kwa sababu isipofanyika kwake itafanyika kwako, isipofanyika kwako watoto unaozaa lazima itafanyika. Sasa kaa chini, jiulize, ni wapi tulipotea sisi kama wamama ambao tuliumbwa na Mungu, na ni njia ipi tunaweza ifuata ili turudi kwa Mungu aweze kutuondolea malaana ambazo tumezipata kwa njia nyingi. Naongea out of experience. Nimehudumia watoto wengi sana hapa, wanangu kavifafa, wengine wamekuwa wendawazimu, wengine hawaongei hapa. Na kabla nihudumie hawa watoto, Mungu niambia sababu kilichosababisha mtoto huyu kuwa katika hiyo hali. Nakumbuka kuna siku moja mmoja aliua mtoto wa mtu mahali. Baada ya kuwa ile roho ikawa imeingia kwa mtoto wake, imeharibu mtoto wake. Akaniambia nataka anione. Kufika kwa lile lango, kukutana naye, nikamwangalia hivi na nikaangalia mtoto na nikaangalia kifo ya yule mtoto mwingine alikufa. Nililazimishwa na Mungu kwambia mama chukue mtoto wake apenduke waende Siombi. Huyu mtoto anateseka sio kwa sababu ya makosa yake. Makosa ni yako mama. Mama, Mungu atakuuliza, nilipokupa watoto, nilipokupa mtoto, nilikupa kwa sababu nilikudhamini kama mzazi duniani ambao utasimama kama Mungu wa pili duniani kwa mtoto. Sasa mimi nikiwa mbinguni na ukiwa duniani ukinisaidia kazi ya ulezi, ulifanya kazi ya ulezi ambayo nilikupa. Madam Busybody, utaulizwa ulifanya kazi ambayo Mungu alikupa. Kumbuka, watoto ni baraka, watoto ni kipawa, watoto sio mzigo, watoto sio laana. Na Mungu ameweka kwa mkono wako ili wewe mwenyewe ulinde, utunze mtoto. Mama aliye na hekima hatukani mtoto matusi mbaya mbaya. Baba ambaye anapenda jamii yake iendelee hatukani watoto matusi mbaya mbaya. Unapata huyu ni baba, mtoto amemuudhi kwa kiwango fulani, anaambia mtoto kwenda huko gumigugu kubwa kwa bata kama kwa mama yako. Wakati ulikuwa kabla uoe huyo mama yake, wakati ulikuwa unapenda huyo mama yake, haukuona huko gumigugu. Kuna mchungaji mwingine anaambia washirika, unajua mimi sio kupenda huyo mama watoto, akona gumigugu mwingine kukubwa kama bata, kwa sababu umeona kingine kwa chache. Shetani afanye nini? Na huyo shetani akiwa nani? Ikiwa sisi wenye tabia mbaya hawa ndio hao mashetani hao. Mpaka tuwe waangalifu, tupande mbegu ambayo itasaidia watoto wetu wawe na maisha. Mama mpumbavu hukaa kwa vikundi na kusengenya wengine, lakini mama aliye na hekima huepuka vikundi vya masengenyo, akijua haya maneno machafu ninayoongea kuhusu wenzangu, hawa wenzangu naowaongea ni watoto wa wanawake kama mimi. Haya mabaya yanaweza fuata watoto wangu.
Nani huyo aketie enzini?
Na kile Mungu anatuambia hapo, Piga mfano ya hawa wanawake waliomfuata Yesu.
Ni nani huyo? Wazee 24 wainamia.
Walijua huyu ni mtoto wa mwanamke kama wao na hana
Ni nani huyo? Malaika wa msifu. Ni nani huyo? Makerubi wamzunguka. Ni Yesu.